Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Huhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Top 5 Media. Kwa upande wa Top 5 Media tunakutakia heri ya Pasaka na baraka tele, kwa sababu tunajua kwa upande mwingine siku ya leo ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo kwa upande wa Top 5 Media tunakutakia heri ya Pasaka, mwanafamilia mkubwa wa Top 5 Media. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kujiri siku ya leo ni kuhusiana na swala la wachezaji wawili wa klabu ya soka ya Simba ambao walipata majeraha katika mchezo ambao ulichezwa tarehe 7 ya mwezi wa 4 2023, ambapo mchezo huu ulikutanisha Simba dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa robo fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Na mchezo huo Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1 na mabao ya Simba yakifungwa na mwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Baleke Oth akiscore hat-trick, mchezaji Pape Ousmane Sakho pamoja na Saido Ntibazonkiza waliweza kupigilia misumari na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 5-1 na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup. Lakini katika dakika 90 za mchezo huo golikipa nambari 1 wa kikosi wekundu wa Msimbazi alishindwa kuendelea na mchezo na kulazimika kutoka na nafasi yake akaingia Beno Kakolanya. Hii ni kutokana na kupata majeraha Aishi Manula. Kwa hiyo Aishi Manula kwa upande mwingine kupitia Simba Sports Club siku ya leo wameweza kutoa taarifa kuhusiana na majeraha ambayo golikipa huyo aliweza kuyapata. Lakini si Manula tu aliweza kupata majeraha, bali beki kitasa Henock Inonga Baka Varane ilimlazimika kutolewa katika kipindi cha pili mara baada ya kupata majeraha. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine nafasi yake aliingia mchezaji Jonas Gerard Mkude, huku Erasto Edward Nyoni akisogea katika eneo la mchezaji huyu Henock Inonga Baka Varane. Sasa kutoka kwa uchunguzi wa hali ya majeraha ambayo aliyapata Henock Inonga na Aishi Manula kutoka kwa madaktari ambao wameweza kuyachunguza, basi wameweza kuja na taarifa na kudai kwamba wachezaji hawa hawakuumia sana, lakini kwa upande mwingine kwa sasa inachotakiwa kwanza watarejea katika mazoezi mdogo mdogo, kisha wata recover vizuri na kuweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba Sports Club. Na ikumbuke wachezaji hawa ni muhimu sana. Kwa upande wa Henock Inonga Baka Varane ana umuhimu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Aishi Manula naye pia ana umuhimu sana katika kusimama katika milingoti mitatu. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji hawa wawili ni pigo kubwa sana, kwa sababu wanakwenda kuongeza idadi ya wachezaji ambao ni majeruhi. Kwa sasa watakuwa ni watatu. Ikumbuke Kapombe naye pia aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya. Kwa hiyo idadi ya majeruhi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi inazidi kuongezeka, na ukiangalia ndani ya mwezi huu wa tatu ndani ya mwezi huu wa nne klabu ya soka ya Simba mpaka sasa imebakiza michezo ifuatayo. Simba wamebakiza mchezo dhidi ya Ihefu kule Mbarali Mbeya, ambapo mchezo huu utachezwa Aprili 10, na mchezo mwingine ni Aprili 16 ambapo Simba watakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo uwepo wa Henoki pamoja na Aishi Manula na Kapombe unahitajika kuwa mkubwa sana, kwa sababu ni wachezaji ambao moja kwa moja wanaingia katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, na wakimaliza mchezo huo basi Simba watakwenda kucheza mchezo wa robo fainali Aprili 22 katika dimba la Mkapa dhidi ya Wydad, na wakimaliza mchezo huo watalazimika kusafiri na kwenda Morocco Aprili 28 ama 29 watakwenda kurudiana na Wydad. Kwa hiyo wachezaji hao kwa sasa wapo chini ya uangalizi maalum ili waweze kurecover na kurejea faster katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba inawahitaji. Simba inaingia katika mechi ambazo zitakwenda kuamua hatima yao. Mechi dhidi ya Yanga itaamua hatima ya ubingwa unakwenda kwa nani, na bila kusahau mechi dhidi ya Wydad ni mechi ambayo itakwenda kuamua Simba kwenda nusu ama kutokwenda. Kwa hiyo wachezaji hao kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba wapo chini ya uangalizi maalum ili waweze kurejea katika viwango vyao ambavyo watu wengi wanatamani kuviona ama wanatamani kuwaona wakirejea mara baada ya kupata majeraha. E bwana, nenda eneo la comments, ka comment kama ni mdau wa Simba, kwa upande wako wachezaji wako kupata majeraha, wewe tatizo pigo hili umelipokea vipi? Kwa sababu kukosekana kwa Manula, mchezaji Inonga pamoja na Shomari Kapombe ni pigo hasa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nenda comment, ka comment maoni yako. Asante, bye bye.